Soma the Parable of the Sower, Matthew chapter 13 verse 3. Wale ambao wako na Biblia, wale ambao wanaandika, tunasoma Matthew chapter 13 verse 3. Na ukiendelea kutafuta, ningependa kulibariki neno la Bwana kisha tutaendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunakutukuza mfalme wa falme, tunaliabudu jina lako. Asante Bwana kwa kipindi cha kuabudu na kwa kipindi cha sifa. Umetuwezesha Bwana, umetuonekania, umetusaidia. Tumefika wakati mzuri Bwana wa kulisikia neno lako. Tunaomba Bwana ufungue macho yetu ya kiroho na masikio yetu ya kiroho, tukapate Bwana kusikia kutoka kwako mchana wa leo. Tumekaribia meza yako Bwana, utulishe. Tumekaribia meza yako Bwana, utusaidie. Kuna wale ambao wamekuja na mahitaji ya kila aina Bwana, na ninaamini Bwana, tunapoendelea kukaa ndani ya uwepo wako Bwana, utaenda kukutana na mahitaji yote ambayo Bwana imewasilishwa mbele zako mchana wa leo. Uinuliwe mfalme wa falme, utukuzwe kwa yote Bwana unayotenda, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Matthew chapter 13 verse 3, nitasoma kwa Kizungu alafu tutaendelea kutoka hapo. Maandiko yanasema kwamba then he told them many things in parables, saying, a farmer went out to sow his seed. As he was scattering the seed, some fell along the path, and the birds came and ate it up. Some fell on rocky places where it did not have much soil. It sprang up quickly because the soil was shallow. But when the sun came up, the plants were scorched, and they withered because they had no root. Others fell among thorns which grew up and choked the plants. Still other seeds fell on good soil, where it produced a crop, 160 or 30 times what it was sown. Whoever has ears, let them hear. Bwana Yesu asifiwe. Whoever has ears, let them hear. Maandiko yanasema kwamba Yesu Kristo alikuwa na mazoea ya kuzungumza kwa watu wote ambao wanamsikiliza kupitia mifano. Bwana Yesu asifiwe. Mahubiri ya Yesu Kristo alikuwa anatumia kupitia mifano. Na wakati huo, kwa sababu ulikuwa wakati wa wakulima, ilikuwa ni watu ambao wamezoea kulima. Kwa hivyo mahubiri yao wakihubiriwa, Yesu Kristo alikuwa anatumia mfano wa mkulima, mifano ya mashamba na mfano wa mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Leo yale mambo ambayo yanaendelea, hata Yesu angekuwa wakati kama huu, naamini ya kwamba kama watu wamezoea kuangalia mpira, angetumia mifano kama mipira. Wakati huo alikuwa anatumia mfano ya wavuvi wanaovua samaki, anatumia mfano ya wakulima, anatumia mifano ambayo itaweza fikia wale watu ambao ametumwa kwa ajili ya kuwafikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mahubiri ya Yesu Kristo hayakuwa complicated, hayakuwa na mambo ambayo unaweza sema unahitaji mambo ya ndani zaidi kufafanuliwa ama kujua kile ambacho Yesu Kristo anazungumza. Alizungumza kwa maisha ya watu wa kawaida, akazungumza kwa maisha, yani mahubiri yote ya Yesu Kristo, watoto wa mama, wazee, vijana, mtu yoyote ambaye alienda kumsikiliza alitoka na neno ambalo lilimsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu ambao wanapuuza mafundisho ambayo ni wanasema kwamba ni simple, hayana ufafanuzi. Unasema kwamba mhubiri hajazungumziwa na Roho Mtakatifu ama hajaingia ndani. Yesu Kristo alitumia mifano ya watu ambao wanaishi maisha ya kawaida. Na akasema siku moja kulikuwa na mkulima ambaye aliinuka kwenda kulima ama kwenda kupanda mbegu zile ambazo alikuwa nazo. Wakulima wakati huo walikuwa na mazoea ya kurusha mbegu vile ambavyo sisi wa leo tunachimba na tunazika ndani. Wao mazoea yao ilikuwa ni kumwaga mbegu juu ya shamba ambayo ilikuwa imelimwa. Mstari wa 4 maandiko yanasema wakati mkulima alitupa zile mbegu, kuna mbegu ambazo zilianguka barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mbegu ambazo zilianguka pale ambapo watu wanapita. Kuna mbegu ambazo zilianguka barabarani, na kwa sababu hazikuwa kwenye mchanga, maandiko yanatuambia kwamba hizo mbegu zililiwa na ndege. Ndege waliziona hizo mbegu wakakimbia mara moja, wakadona na wakazikula.
Na ukisoma sehemu nyingine katika Luka, maandiko yanasema kando na ndege kukula hizo mbegu, pia hizo mbegu zilikanyagwa na wapita njia. Mstari wa 5 maandiko yanasema kwamba mbegu zingine zilianguka juu ya mawe, zilianguka pale ambapo kulikuwa na mawe. Na Yesu Kristo anasema ya kwamba hizi mbegu ambazo zilianguka juu ya mawe ziliota mara moja zikakua, kwa sababu mchanga haukuwa wa kutosha, mchanga ulikuwa mdogo sana. Mstari wa 6 anatuambia kwamba lakini wakati ambapo jua ilipokuwa kali, hayo mimea ama hizo mbegu ziliweza kukaushwa na jua na zikaisha kwa sababu hazikuwa na mizizi. Mstari wa 7 Yesu anatuambia kwamba na kuna mbegu zingine ambazo zilianguka ndani ya miba na zilikuwa vizuri, lakini zilidungwa dungwa na miba ya ile mimea. Mstari wa 8 maandiko yanasema kuna mbegu zile ambazo zilianguka kwa udongo mzuri, udongo ambao ulileta mazao mara 100, mara 60 na mara 30. Na Yesu Kristo akasema ya kwamba kila ambaye ako na sikio na asikie kile ambacho yeye mwenyewe anazungumza. Kwa hivyo wanafunzi wake hawakupata kuelewa, wakamfuata baadaye wakamuuliza, Yesu Kristo, ulikuwa unamaanisha nini wakati ambapo unatufundisha kuhusu mbegu na unatufundisha kuhusu ukulima? Mstari wa 19 maandiko yanasema hivi ya kwamba yeyote yule ambaye anayesikia habari kuhusu ufalme wa mbingu na elewi, yule mwovu shetani anakuja na anaiba chochote kile ambacho kiliwekwa ndani ya moyo wake. Na hizi ndizo mbegu ambazo zilipandwa ama zilimea ama zilianguka kando kando ya njia. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi mbegu wakati kama huu, Yesu Kristo anasema mkulima ni yule ambaye anahubiri, iwe ni bishop, iwe ni wewe, iwe ni palipopote ambapo utakaposikia, ujue ya kwamba sisi ambao tunahubiriwa tunakuwa kama udongo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa udongo ambao tuko tayari kupokea lile neno ambalo Mungu amezungumza juu ya maisha yetu. Na sasa Yesu Kristo anatuambia wale watu wa kwanza ambao mbegu ilianguka juu ya njia ama ilianguka kando kando pale watu wanatembea, shetani alikuja kuiba kile ambacho kilizungumziwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatuambia kwamba shida sio kuwa hawakusikiliza, wala shida sio kuwa ya kwamba hawakupokea. Walipokea. Na huenda uko hapa kila siku unahubiriwa na unaona kama umesikia, na neno la Mungu linaingia kwa sikio na linapita. Shetani mara moja anakuja kuiba kile ambacho kimepandwa na Mungu. Kwa sababu gani? Hukuelewa ya kwamba hilo neno ni lako, na hiyo ndio season ya kupokea neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuelewe kama kanisa, neno la Mungu liko na njia tatu kila siku, wakati wowote, wakati wowote ambapo neno linahubiriwa, hilo neno ujue ya kwamba litahubiri number 1, kitu ambacho umepitia. Number 2, hilo neno litahubiriwa mambo ambayo unapitia saa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, hilo neno likihubiriwa linakutayarisha mambo ambayo utakuja kupitia. Kwa hivyo hakuna wakati wowote ambapo Mkristo anaposikia neno la Mungu anaanza kufunga moyo wake, anafunga masikio yake, anasema ya kwamba hili neno lingemfaa ndugu fulani akikuja ibada. Bwana asifiwe. Kuna wengine wanasema kwamba hili neno lingefaa dada fulani, wengine wanasema hili neno lingefaa kijana fulani, wengine wanasema hili neno lingefaa mzee fulani. Lakini nataka kukwambia ya kwamba mchana wa leo ukikosa kulipokea neno la Mungu litaibiwa na shetani. Wewe pokea hilo neno, wacha lianze kutoa mizizi, wacha lianze kukua ndani ya moyo wako, kwa maana Yesu Kristo anasema yule ambaye atahubiriwa, yule ambaye atasikia neno anafananishwa na mtu ambaye hakutilia maanani na neno lake lilikuja kuibiwa na ndege. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wameibiwa na ndege, na tunajua aje? Kwa sababu yale mambo ambayo mchungaji anahubiri, kila mchungaji huwa ako na target. Tunaelewana? Kila mhubiri ako na target. Kila mchungaji ako na target. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa iko target. Ako na notes ambazo ameandaa. Bwana Yesu asifiwe. Na akiangalia hivi ni kama mzazi ambaye anaona mtoto.
Anajua ugonjwa na kile ambacho mtoto amekosa. Mchungaji ni kama daktari, anajua kile ambacho watu wamekosa, deficiency ndani ya kanisa ambalo anachunga. Na ukiona mchungaji anahubiri kuhusu watendakazi, hauhitaji Roho Mtakatifu akwambia kwamba hakuna watendakazi na wewe unastahili kuwa mtendakazi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mchungaji anahubiri kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu, hauhitaji kuambiwa tena na lugha nyingine ya kwamba ni wewe anakuambia jipeane ubatizo na Roho Mtakatifu. Tunaelewana? Ukisikia mchungaji anahubiri kuhusu upendo, hauhitaji mtu mwingine akuje kukuambia ya kwamba mchungaji anakuhubiria wewe uanze kuwa na moyo wa upendo, uvumilivu na msamaha. Na wakati mchungaji anahubiri kuhusu watendakazi na anaenda anakaa, na Sunday akikuja, hakuna mtu yoyote ambaye ameinuka kufanya ile kazi ambayo mchungaji alihubiri. Ujue ya kwamba kama uko hapa, wewe ni yule mtu ambaye anahubiriwa na hiyo mbegu inaanguka kwa barabara. Bwana Yesu asifiwe. Na inaliwa na ndege. Tunaelewana? Na huyo ndege ni shetani. Ameiba hilo neno. Shida sio masikio. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiziwi hapa? Iko. Kuna mtu ambaye asikii? Nauliza, kuna mtu ambaye asikii? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mtu ambaye asikii? Na kwa nini mchungaji anahubiri kuhusu watendakazi? Anahubiri kuhusu upendo, huonekani. Watendakazi hawaonekani. Anahubiri kuhusu outreach, haonekani. Kama uko hapa na umekuwa ukihubiriwa wewe ni mtendakazi na unajua vizuri ndani ya moyo wako na hata unasikia kweli uinuke uanze kutenda kazi ya Mungu, alafu ikifika sana unasema wacha tu nitainuka ile nyingine. Ushaibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ishaibiwa. Tunaelewana? Tunasaidiana. Imeibiwa. Hiyo ndio ukweli. Ukweli ni kwamba shetani alikuja akadona ile mbegu ambayo mchungaji amegharimikia. Bwana Yesu asifiwe. Tunasaidiana, akaiba, akadona, akakula na wewe ukaachwa. Ukiona wakati wote ambapo unahubiriwa na ndani ya moyo wako unachochewa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu watu wanachochewa na wanasema kuanzia leo nimeamua kutenda kile ambacho nimelisikia. Kuanzia leo nimeamua kutenda kile ambacho nimehubiriwa. Lakini ikifika Sunday unasema wacha tu, watu wataniona aje? Hiyo ni kuibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu watasema nini? Hiyo ni kuibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na unajipatia maneno na ukidhani ni wewe, kumbe ni maneno ambayo yalitoka kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema sina experience. Hakuna mtu ambaye ana experience. Hiyo ni neno ambayo iliibiwa na ukaachiwa neno lingine la kupeana excuse baada ya excuse, excuse baada ya excuse. Na Yesu anasema ule mwenye sikio asikie. Bwana Yesu asifiwe. Sio ya kwamba watu ni viziwi, sio ya kwamba watu hawasikii, lakini Yesu anatuambia kwamba ile siku yoyote utaenda conference na imehubiriwa kuhusu kubadilisha maisha yako, na unajua vizuri inaenda kulenga. Bwana Yesu asifiwe. Na unaamua kwamba kuanzia leo nitaanza kwenda ibada za maombi, nitaanza kwenda morning glory, nitaanza kwenda ibada za jioni za kuomba, nitaanza kujipeana kuomba. Alafu na ikifika hiyo siku unasema wacha tu nitaanza next. Bwana Yesu asifiwe. Uone hiyo next yako haijafika. Hujui next haiwezi fika. Kuanzia last year umesema this year nitabadilika. Wapendwa, ni mbegu ambayo inaibiwa na mwizi ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Usipatie shetani nafasi ya kuja kuiba kile ambacho kimepandwa na Yesu ndani ya moyo wako. Tunaelewana? Usimpatie shetani nafasi ya kuiba kile ambacho kimepandwa ndani ya moyo wako. Sababu Yesu anatuambia na zile ambazo zimeanguka kwa njia hata watu wanakanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wameamua, nataka watoto wakontroliwe hapo. Wengine wameamua ya kwamba wataanza kutenda kazi. Unasikia, utaweza. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakuja kukanyaga mbegu nzuri ambayo imepandwa ndani ya maisha yako. Wangapi hapo wamevunjwa moyo na rafiki? Mimi nishaivunjwa. Wangapi wamevunjwa moyo na rafiki? Asante. Unasema ukweli. Marafiki wanavunjana moyo ukidhani ya kwamba wote ni wa Mungu. Umehubiriwa sahihi, umesikia neno sahihi sahihi, na umesikia na umeamua ndani ya moyo wako utaenda kubadilika. Mara moja shetani ashakutumia mtu anakuuliza wewe utaweza. Bwana Yesu asifiwe. Unadhani kwa nini fulani wa fulani alianza akaacha? Tunaelewana?
Hujaiambiwa hiyo? Sema ukweli. Leo ni Sunday na uko ndani ya nyumba ya Mungu. Sema ukweli. Hujaiambiwa fulani wa fulani yake wewe unadhani kwa nini alitoka? Bwana Yesu asifiwe. Hujaiulizwa, hujaiambiwa kaa chini upige hesabu uone kwa nini yule dada aliacha kufanya kile ambacho anaacha. Hujaiambiwa hivyo? Mimi nishaiambiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nishaiambiwa. Umeamua utakuwa mwimbaji, unaambiwa kumbuka yule fulani, kumbuka yule fulani, kumbuka yule fulani, na unaacha. Bwana Yesu asifiwe. Umeamua kuwa usher, unaambiwa kumbuka fulani, kumbuka fulani, na unaacha kabisa. Likanyagwa. Mbegu ambayo imepandwa na Mungu imekanyagwa. Bwana Yesu asifiwe. Imekanyagwa na marafiki waovu, wale ambao Yesu Kristo anatuambia tujichunge na wao. Wao wenyewe hawafanyi kile ambacho kinatakiwa kufanya. Wamekaa kwa mlango, hawaingii ndani, na waruhusu watu wengine wafanye nini? Waingie. Na wamekaa kwa mlango. Mafarisayo, hypocrites. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe hakuna kitu ambacho anafanya kanisani. Hakuna kitu ambacho anafanya kwa mwili wa Kristo. Hahudumii mtu yoyote, hashuhudii, haendi door to door, haendi outreach, hapigi mtu simu, hatembelee mtu simu. Kazi yake amekaa kwa mlango. Na kama unakaa kwa mlango, ni wakati wa kutoka mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Na utubu, usiwe kikwazo kwa mwili wa Kristo. Wakati watu wanataka kuinuka, washirika wamekuja na ni wageni, badala wapokee vizuri, wewe ndio uko hapo kwa mlango, kikwazo. Na unataka kuhakikisha kwamba huyu mtu hatamtumikia Mungu. Ile mbegu ambayo inapandwa, Bwana Yesu asifiwe. Mbegu ambayo inapandwa, kwa sababu wewe ambao unasikia mahubiri, maandiko yanasema kwa Ibrania, nyinyi ambao mnastahili kuwa walimu, bado tunakuwa na mafundisho ya kukunywa maziwa. Mafundisho, nyinyi ambao mnastahili kufundisha wengine, bado tunarudia yale yale mafundisho. Na anauliza hadi lini? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka lini mafundisho yatarudiwa? Mwaka nenda, mwaka rudi, mwezi umefika, mwezi umeisha, mafundisho ni yale yale. Wewe utingiziki, wewe usukumiki, lakini kumbe ndani ya moyo wako ulikuwa ushaamua. Lakini mbegu iliyoanguka kwa barabara inakanyagwa na watu, inakanyagwa na marafiki, na huyo mtu ambaye unaita rafiki amekuzuia baraka zako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amekuzuia baraka zako mbele ya Mungu. Amekanyaga ile mbegu ambayo imepandwa. Hata leo ninajua wengine wakikosa kuchunga hii mbegu ambayo inapandwa itaenda kukanyagwa kanyagwa na kuibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuibiwa. Ukitembea shambani, wale ambao ni wakulima wakipanda maharagwe yao, wakipanda zile kunde, wakipanda kile ambacho wamepanda, unaona ya kwamba wamefunga vijiti na wameweka karatasi ambayo inafanya fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaita scarecrow. Bwana Yesu asifiwe. Ya kufukuza kunguru na ndege ambao wanakuja kuharibu. Defense yako iko wapi? Sababu kila mkulima analinda kile ambacho amepanda. Bwana Yesu asifiwe. Defense yako ya neno iko wapi? Nini ambayo itazuia kile ambacho kimepandwa ndani ya moyo wako na ndani ya moyo wangu kisiibiwe? Ni nini ambacho kitazuia? Maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi. Ukiwa uombi, hata ubiriwe namna gani, Bwana Yesu asifiwe, na wewe hauna rutini yako ya kuomba, ukienda nyumbani utalegea na utarudi nyuma. Naanza kujiuliza, na mimi huwa niko na shida gani? Sababu kila mtu anajijua, kila mtu anajua shida yake. Anasema huwa ninatamani. Na saa ingine unatoka nje, unaenda dukani ama unasafiri, unatembea, unakutana na mtu ambaye mlionana kitambo, unamwambia Bwana Yesu asifiwe, anasema mzuri mzuri, hata amesahau. Mshirika, mtu ambaye ameokoka hizi kuambia amen ama Bwana asifiwe, na anaanza kujikuna kichwa, anakuambia pastor, nitakuja kanisa, najua nilipotea. Bwana Yesu asifiwe. Najua nilifanya vibaya, lakini ninajikaza. Anajua moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu anarudi nyuma anajua. Wakati mtu analegea anajua. Na anasema kwamba mimi najua makosa yangu na ninatamani kurudi, lakini utarudi namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Utarudi namna gani? Kazi ya mchungaji ni kulea kondoo.
Wakati kondoo anajitenga na kwenda mbali, ikivamiwa na mbweha, atafikiwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Atafikiwa na nani? Bishop huwa anasema na anarudia, huwa anaombea kwa majina wale ambao wanawaona kwa ibada. Ukipotea ukikaakaa, anasema na wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wengine wafikiwe. Sasa wale wengine ni wangapi? Tuendelee. Mstari wa 20. Maandiko yanasema the seed falling on rocky ground refers to someone who hears the word and at once receives it with joy. But since they have no root, they only last a short time. When trouble or persecution comes because of the word, they quickly fall away. Na kuna wale ambao wanafananishwa na mbegu iliyoangukia mshamba ama udongo ambao uko na mawe. Bwana Yesu asifiwe. Wanalipokea neno mara moja. Shida yao sio kupokea neno. Tunaelewana? Wanapokea kile ambacho wanahubiriwa na wanakiamini na wanakishikilia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Na wanakuwa mara moja, unaona mazao. Kuna watu wengine watakufurahisha. Wakati mzazi analea, akiona mtoto anashika na mtoto anakuwa mara moja, mzazi anafurahia. Inafika stage fulani unafaa kuona mtoto wako amefika hali fulani ama amemea meno. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wako amefikisha miaka 4 hajamea meno, hautampeleka hospitali? Si utampeleka? Sababu kuna shida na nani? Na huyu mtoto. Kuna stage ambayo unafika. Na wale ambao wako kanisani, Bwana Yesu asifiwe, kiongozi wako anajua kuna miezi fulani ambao unastahili kuwa hata unaweza funga ibada na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kuna mwezi fulani ambao unafaa kuwa unaongoza maombi. Anajua hii miaka ambayo umefikisha unafaa kuwa unajua na unapokea kila kitu na unafurahia, lakini hakuna depth, hakuna misingi, hakuna foundation ya neno la Mungu ndani ya moyo wako. Wakati persecution imeinuka, wakati ambapo sasa moto imeanza kuwashwa kwa sababu ya neno la Bwana, maandiko inasema ya kwamba when trouble or persecution comes because of the word, they quickly fall away. Huyu hatingishwi na marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Alishazuia ndege kuiba neno lake, alishazuia wanyama kuchukua kile ambacho kimepandwa, lakini shida yake kubwa, hawezi simamia wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi simamia wokovu. Wakati ambapo unaambiwa wewe unaenda kanisani saa zote, kwani huna kitu ya maana ya kufanya? Hiyo ni persecution. Wewe saa zote unaomba, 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 hauna kitu ya maana kufanya. Persecution kwa ajili ya neno la Mungu. Wakati watu wanasema makanisa yote ni fake, kila mtu ni Mackenzie, kila mtu ni Mackenzie, kila pahali ni Shakahola, na wewe unatingishwa na unaacha kwenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu ambaye hauna udongo ambao utakushikilia. Tusikubali kuwa watu ambao hatuna udongo. Kwa nini unatingishwa na mambo mengine? Uko hapo unasikia watu wanaanza kusema Yesu hayuko, ama makanisa yote yanakula sadaka, aidha uko kwa duka ama uko kwa gari na unachangia, unasema eh, eh. Unasema ni wabaya, ni wabaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi tetea imani. Huwezi sema bado Yesu Kristo yuko hai. Sababu nao kuna watu ambao wanainuka na wanaanza kuongea na wewe na wanaendelea kupanda mbegu, wanaanza kukuelezea vile Mungu ni mzungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi washaisikia mahubiri? Wanasema hii injili ni ya wazungu. Wanasema Yesu Kristo ni mzungu. Na wanasema sisi turudi kwa zile tradition zetu za kitambo, sababu pia Waafrika walikuwa wanaabudu miungu yao. Bwana Yesu asifiwe. Na anakuhubiria na anakufanyia evangelism. Anakuambia mbona babu zetu walikuwa wanaenda wanatoa kafara na kunapatikana mvua. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuambia mbona babu zetu wanaenda kutoa kafara na watu wanaponywa na watu wanapona kabisa na magonjwa yanakimbia. Na anaanza kukuhubiria na anakuambia urudi pale pale ya kwamba injili ililetwa na wakoloni na wakoloni wanatutesa, na kwa sababu huna misingi Ama hauna udongo wa kutosha, imani yako inayumbayumba. Mtu fulani akikwambia mwende the traditional way, unaacha mambo ya kanisa na unaanza kwenda the traditional way, kwa sababu kuna Wakristo ambao wanafanya biashara na uganga. Na ikiwa uko hapa, wewe ni mbegu ambaye imeanguka kwa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Na umepokea mbegu vizuri, umeokoka, unaimbia Yesu, unamwabudu, unafanya kila kitu na umepokea. Lakini sasa ikikuja kwa mtu anakuambia kwamba lazima hii maisha ujipange. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujipange. Lazima ukuwe na kitu ya kulinda boma. Lazima ukuwe na kitu ya kuweka mzee wako. Mwanzo wa mama, Mungu awasaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Chama zinapotezana sana. Unaambiwa hakuna mwanaume anatulia kwa familia. Wanaume ni wa kuenda, na ukikosa kumfunga ataenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Na unaanza kusikia hiyo maneno. Na rafiki yako amekupeleka pale ambapo wanafunga wanaume. Ala. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume ati pale wanaume wanafungwa. Na unaenda huko pale wanaume wanafanyiwa nini? Wanafungwa. Na unapewa tu vitu unaleta nyumbani, na shida ndio inaongezeka kabisa. Na mbona uweke kwa chakula, weka kwa kitanda, ukifua weka kwa hiyo maji yake ya kufua, akivaa tamfunga miguu atatulia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Advice. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo kama haya yanakufanya upoteze imani. Ulikuwa umeshikilia imani, lakini kwa sababu huna misingi, huwezi sema kwamba mimi nitakaa na Yesu. Huwezi sema kwamba na ukamhubiria umwambie ni dhambi. Huo ni uchawi na ni uganga, na sitatoka niende kufanya mambo kama hayo. Lakini kwa sababu hakuna mizizi, hakuna misingi ya kuweza kukusimamisha kwa neno la Mungu, na unakubali na unabebwa na hilo wingu ya kwamba twende kwa mganga akulindie boma, twende kwa mganga akulindie biashara, twende kwa mganga akulindie ndoa. Hautashiriki, hauabudu, wewe kazi yako, ama hata nitume nitakuletea. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia nitume nitakuletea. Kwa hiyo viatu yake akitoka twende uweke ndani. Wamama wameroga wanaume zao. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ambayo yanaendelea hata unajua. Wamewaroga na kuwashika, na badala ya kuwasaidia ndio mambo yanaendelea kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kama sio Mungu ambaye analinda, walinzi wanakesha bure. Hakuna kitu ambao wanafanya, wanakesha bure. Na kama sio Mungu anayejenga boma, na kama sio Mungu anayejenga, wajenzi pia wanajenga bure. Mwachie Mungu akulindie boma yako, mwachie Mungu alinde watoto wako, mwachie Mungu alinde biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kwamba hii ndio ile tabia Mkristo anaokoka, alitoka ulimwenguni, na unasikia mtu amebackslide, anasema ulimwenguni heri kwa baa, kwa baa tulikuwa tunasaidiana, kusaidiana kulewa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua walevi wananunuliana pombe, hiyo ni kitu haiwezi kosa. Hata wewe kama ni mlevi na utakosa kazi miaka yako yote, mwaka mzima hautakosa pesa ya kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Kama mlevi yuko hawezi kosa pesa ya kunywa, ananunuliwa. Na kuna huo urafiki. Na sasa mtu ameokoka, amekuja kanisani, na akikuja kanisani aliambiwa kanisani kuna undugu, kuna upendo, kuna marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Na ameokoka mara moja, amefurahia upendo wa ndugu, amefurahia upendo wa wadada. Na sasa kumbe ako na mahitaji, nyumba yake anadaiwa miezi 3, watoto wanadaiwa karo. Anakuja kanisani anasema nisaidie na karo niende kulipia watoto nyumba ya shule, na unisaidie na rent niende kulipa. Anaambiwa hiyo kwa sasa haipatikani. Anasema niliacha kanisani kukiwa na upendo, heri nirudi back. Na huyo mtu ana backslide. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona hapa hapa mtu akifuata school fees na akaambiwa kwa sasa hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Sisi pia ni wanadamu. Tunapitia hizo challenges. Na akaambiwa kwa sasa hakuna school fees, akaacha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Akaacha kwa sababu aliambiwa subiri. Na angalio miaka yote ambayo school fees alikuwa anasaidiwa kulipa, haoni, anaona hiyo moja. Mtu ambaye ana misingi. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe Mkristo ambaye uko na roho ya kitinda mimba. Mungu ni jibu ama ikae. Mungu ni jibu ama nikufe. Ni jibu ama ni backslide. Haiongezei chochote kwa Mungu, haipunguzi chochote. Mungu anaachwa akiwa Mungu, Mungu anabaki kuwa Mungu.
Nataka uweke kwa moyo wako kuanzia leo. Mwambie Bwana ajenge imani yako, ajenge moyo wako, usitingishwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yesu Kristo alikuwa anafundisha na anasema kwamba heri uhai, heri uhai, heri uhai kushinda mavazi, heri uhai kushinda nguo, heri uhai kushinda chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anasema haya ndiyo mambo ambayo wapagani wanakimbililia. Watu ambao hawajaokoka wanakimbilia haya mambo na wanaupoteza ufalme wa mbingu. Lazima ujue kwamba Mungu atabaki Mungu kwa maisha yako, iwe atakutendea muujiza ama atakutendea. Kwa nini unavunjika moyo na unaacha? Usiwe mtu ambaye hauna mizizi ambayo iko na udongo. Bwana Yesu asifiwe. Nisiwe mtu ambaye mizizi yangu haiwezi kaa kwa Kristo. Tusiwe Wakristo ambao mizizi yetu haiwezi enda chini. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatulifunga mwezi mmoja na unataka Mungu akujibu. Sasa Mungu amekosa kukujibu, unaamua sasa kujitafutia kwa maarifa yako, ama una backslide, unamwacha Yesu. Haiongezi chochote, haipunguzi chochote, hasara ni kwako kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hasara ni kwako kama mwanadamu. Wako wapi Wakristo ambao watainuka kama wakina Petro na wakina John ambao walitandikwa na baada ya kutandikwa wanaenda kusherehekea, wanasema kumbe tumepatikana ya kwamba tunastahili kutesekea kifo cha Kristo. Wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wako wapi ambao wataomba mambo yataenda vibaya lakini imani yao haitarudi nyuma? Wako wapi? Wako wapi ambao wataeneza Injili, watafanyia Mungu kila kitu na bado watatupwa jela, bado watalala njaa? Uko hapa unatumikia Mungu na bado unafutwa kazi, lakini imani yako haitingiziki. Bwana Yesu asifiwe. Uko wapi Mkristo ambao utasimama wakati ambapo mambo yanaenda vibaya, biashara ndio hiyo inaanguka na unatumikia Mungu, unatoa mafungu, unatoa sadaka, unatenda kila kitu ndani ya mwili wa Kristo, na hata yote yakikupata imani yako haitingiziki. Uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wako wapi hao watu? Unatoa fungu alafu kazi inaenda vibaya, unasema kwamba hiyo mafuta ina kanisa, unahama, unaenda kanisa ingine. Unapata pia huko hakuna mafuta, unahama, unaenda kanisa ingine. Nashindwa ni nani huyo alikupatia gauge ya kupima mafuta kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Unasema hapa hakuna anointing. Unasema hapa hakuna. Wacha nikwambie, Mkristo na persecution, Mkristo na shida ziko hivi, chanda na pete. Sio idanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema ujitwike msalaba wako, sio wake. Wake alishaubeba na kufikisha msalabani. Tunaelewana? Sasa hakubebe msalaba, ni mimi nibebe msalaba wangu na wewe ubebe msalaba wako, uanze kumfuata kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa mgonjwa na utaomba na unaweza kosa kupona. Utabackslide. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unaombea nyumba yako na unailinda, alafu siku moja unasikia imeibiwa, utabackslide. Bwana Yesu asifiwe. Utabackslide. Utafanya nini? Tuwe na mizizi ambayo iko kwa chini. Ukristo wa sasa ni tofauti na ile kanisa ya kwanza. Watu wanatandikwa na malaika, sio malaika, na wanajeshi, alafu malaika anakuja kumfungulia. Kwa nini malaika hakuzuia asichapwe? Bwana Yesu asifiwe. Wanatandikwa na wanajeshi, wanatandikwa na watu. Usiku ukiwa jela, ndio huyo malaika anakuja anakuambia amka, rudi kwa ubiri pale pale. Mbona hakuja before? Na waache. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema watahubiri mpaka kifo, watahubiri mpaka mwisho. Watu ambao wameshikilia neno. Tuwe wapendwa wa kushikilia neno, tuwe wapendwa wa kushikilia Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kubali ya kwamba umeokoka, kubali maisha iko na changamoto, kubali ya kwamba disappointments zitakuwa, kubali ya kwamba kutakuwa na mambo ya kila aina, lakini kubali kukaa ndani ya Yesu, kwa sababu yule ambaye atasimama mpaka mwisho ndiye ambaye atapata kuokolewa. Verse 22. Maandiko yanasema the seed falling among thorns refers to someone Who hears the word, but the worries of this life and the deceitfulness of wealth choke the word, making it unfruitful. Na kuna wale ambao wamelipokea neno, wamelikubali, lakini mambo ya ulimwengu hawajaachana nayo, hawawezi zaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. The deceitfulness of wealth, udanganyifu wa mali unawafanya wasizae matunda. Inakuwa kama miba ambayo inawadunga. Watu ambao hawafikirii mara mbili kuchukua hongo, watu ambao hawafikirii mara mbili kufanya mambo ya magendo. Unaletewa simu, unajua simu ni 30,000, lakini unaambiwa leta 3,000. Kabla hujaongea ukijikunakuna, nakwambia basi leta 1,000 na unapeana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni wizi. Meshiriki wizi. Bwana Yesu asifiwe. Meshiriki wizi. Utakuzuia kuleta mazao na matunda ndani ya mwili wa Kristo. Usishiriki wizi. Wakristo ambao wanasikiza secular music. Bwana Yesu asifiwe. The worries of this world. Unasikia mtu anauliza ni vibaya kusikia secular music kama umeokoka. Kwa nini anauliza? Si kama ni mzuri siendelee. Watu uliza wakitenda mambo mazuri. Sio naendelea. Ushasikia mtu anauliza ni vibaya kuabudu Mungu? Ushasikia mtu akiuliza ni vibaya kutoa sadaka? Ushasikia mtu akiuliza ni vibaya kuomba? Ushasikia mtu anauliza ni vibaya kusoma neno? Lakini kwa nini anauliza ni kama ni vibaya kusikiza secular? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndani yake anamshuhudia. Unasikiza nyimbo za ulimwengu, wewe na giza mnatoana wapi? Bwana Yesu asifiwe. Takudunga uweze leta mazao. Una feed your soul na una feed spirit yako na mambo ya ulimwengu. Hujaacha tabia za ulimwengu, hujaacha wale marafiki ambao mlikuwa mnashinda na wao katika maisha yako ya zamani. Hata usemi wako hujabadilika. Vile ulikuwa unatukana bado unatukana, vile ambavyo ulikuwa unapiga watu bado unapiga watu. Hasira yako iko pale pale. Maandiko nasema haya ndiyo mambo ya ulimwengu ambayo yatakudunga na yatakuzuia kukua, kwa sababu katika secular na katika gospel, gospel iko na roho ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na secular iko na spirit, lakini spirit ya mapepo na shetani. Nyimbo yoyote ambayo mtukuzi Mungu unaenda kuisikizia nini? Nyimbo yoyote ambayo haina sifa mbele za Mungu, unasema kwamba Ukristo utaanza kubo, kwani saa zote ni worship, kwani saa zote ni praise. Ndio hiyo. Mbinguni utatoa wapi secular? Bwana Yesu asifiwe. Unadhani utaingia na karedio kenye umeweka rege zako kwa mfuko? Uko na memcard. Watu wakiabudu unaenda unajificha unasikiza bongo. Kuna watu wanasikiza bongo hapa. Watu wanajificha, watu sisi tukiabudu, tukiendelea kusifu, wewe umejificha umeenda chini ya mti, unasikiza bongo flavor. Unasikiza reggae chini ya mti. Mbingu gani? Gani hiyo? Maandiko yanasema hakuna kitu kichafu kitaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na hizo nyimbo. Usingoje ukuje uhubiriwe, uanze kuambiwa Mkristo unajua hata tafuta ile secular mzuri so long as ni uongo. Secular ni secular. Haimwabudu Mungu, haimtukuzi Mungu. Ni msalaba ambao unaubeba kuachana na vitu za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo ulikuwa unashinda, ulikuwa unashinda na marafiki zako wa bar, ulikuwa unashinda na marafiki zako wa club, na mlikuwa mnashinda pamoja. Sasa umeokoka na unaenda hapo unasema mimi nakunywaga soda peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Environment gani hiyo? Na mbona yeye asikuja hapa? Mbona yeye asikufuate? Wewe huoni kuna shida? Bwana Yesu asifiwe. Mbona Sunday yeye hakufuati mkuje kanisani? Mbona weekday hakufuati mkuje kwa maombi? Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe saa zote unawafuata wanakuambia utakunywa soda. Hata wewe mwaliko mwambie kuja, tuko na Holy Communion. Uone kama ataikunywa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mambo kama haya, siku moja ile ambayo tutakuja crusade, tukupatie mic, tuseme ushuhudie. Unaogopa, unasema hapana, sijajitayarisha. Unajua huwezi shuhudia, unawashuhudia na umeshinda na wao. Bwana Yesu asifiwe. Unawashuhudia nini? Shida si kwamba hujalipokea neno. Shida sio kwamba mimi sijalipokea. Bwana Yesu asifiwe. Nimelipokea neno na nimeanza kukua. Lakini Yesu anasema mambo ya ulimwengu.
Yameanza kukudunga ama yananidunga na ninakosa kuleta mazao kwa sababu ya the worries of this world. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuona aibu, hutaki kuonekana ni mtu ambaye umeokoka. Walikubadilisha jina wakakuita pasta, na sasa unaona aibu. Bwana Yesu asifiwe. Hutaki tena kujulikana kama mtu ambaye umeokoka na unafuatana na wao, na kwa sababu unataka kujiprove unafanya vitu ambavyo wanafanya. Sasa wewe ni wa wapi? Sababu hakuna pahali ambapo ni katikati, hakuna kitu ambayo inaitwa kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mbona usielewe Yesu? Unasema Mungu atakuelewa, mbona usimuelewe? Wakati ambapo anasema separate yourself from the world, jitenge kutoka kwa ulimwengu. Mimi nijitenge kutoka kwa ulimwengu, niachane na mambo ya kale, niachane na mambo ya kitambo, wewe uachane nayo na tuanze kumtafuta Kristo kwa roho na kweli. Tuachane na magendo magendo na biashara ya kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na biashara ambayo sio halali, wachana nayo. Wachana na biashara ambayo sio halali. Kuna mwingine tulikuwa tunaongea na akaniambia kwamba mimi nimeokoka na ninaenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeona kwamba biashara ya kufungua pub iko na mazao mengi, iko na lot of profit. Na akaniuliza, wewe unaona aje? Mimi nikamwambia ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hapo ananiuliza naona aje ndio afuate maoni yangu. Kuna watu ambao wanakuja kuchukua advice. Sio advice wanataka, wanataka tu kukuambia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata ukiwa advice hawaende kufanya hivyo. Na akaniambia hata nikikosa kuwauzia bado watauziwa. Wale wa kupotea watapotea. Bwana Yesu asifiwe. Si ina make sense? Eh? Si ina make sense? Ukikosa kumuuzia atafanyiwa nini? Atauziwa. Juu mlevi ni nini? Ni mlevi. Lakini Yesu anasema ole wako. Ole wako wewe ambaye unachangia kupotea kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo dhambi yako inakuwa kubwa sana. Wewe ambaye unachangia, unaleta vitu za kufanya watu watende dhambi, unafungwa. Heri wewe, anasema heri kufungwa jiwe kwa shingo yako na utupwe ndani ya bahari, usitoke. Bwana Yesu asifiwe. Usishiriki kama unajua ni Mkristo, usiuzie watu pombe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mzuri, mbona ulewe? Kachupa kako kako wapi hapa kwa ibada tukaone. Bwana Yesu asifiwe. Si mbaya. Si ni mbaya? Tunaambiwa tusilewe kwa divai bali kwa Roho Mtakatifu. Iko wapi hiyo chupa? Na wewe ambao uko kwa duka, kwa nini unauza mbake na sigara? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unaziuza? Mbona wewe uvuti? Tunaelewana? Mbona uvuti? Kwa hivyo wacha kutafuta mali just for the sake ya kutafuta mali. Tufanye vitu ambavyo vitatusaidia, ndio tuwe na mazao ndani ya mwili wa Kristo. Na hii ya mwisho, mstari wa 23, maandiko yanasema but the seed falling on good soil refers to someone who hears the word and understands it. This is the one who produces a crop yielding 160 or 30 times what was sown. Yesu sasa anatuambia sasa kuna yule ambaye analeta mazao na ni yule ambaye amelisikia neno la Mungu, amelisadiki na amelielewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mbele ya Mungu, mbele ya macho ya Mungu ako na mazao, mazao yanaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Hana uzoefu wa kuhubiri, lakini anaenda analika ndugu yake ama dada yake, anamwambia njoo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hana experience ya kuombea mtu, lakini akisikia mtu ni mgonjwa anaenda anamwekelea mkono. Bwana Yesu asifiwe. Hana experience ya kufollow up watu, lakini anaenda anatia ndugu yake moyo na anamtia nguvu, kwa sababu alielewa neno la Mungu na alilipokea na kaanza kulifanyisha kazi. Na mbele ya macho ya Mungu, maandiko yanasema ako na mazao mara 100, mara 60 na mara 30. Tuwe hiyo mbegu, tuwe na udongo ambao utaruhusu ile mbegu ambao mchungaji atakaopanda ndani ya maisha yetu italeta mazao Ndani ya mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe tujitayarishe, tuwe udongo ama mchanga ambao tumeshaupalilia, tumeshaulimia. Kila neno ambalo tunasikia tunaanza kulifanyisha kazi ndani ya maisha yetu. Kumbuka Yesu anasema kwamba sio wote watazalisha mara 100. Tunaelewana? Kuna wale ambao watazalisha mara 60 na kuna wale ambao watazalisha mara 30 kulingana na ule uwezo wao. Bwana Yesu asifiwe. Ile level ambao uko katika wokovu, uko na impact na kuna mazao ambayo unaweza fanya ndani ya mwili wa Kristo. Wacha kusema haujafika kama fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kusema haujasoma kama fulani. Wacha kusema haujaokoka kwa miaka fulani. Ile level ambayo uko unaweza leta mazao ndani ya mwili wa Kristo. Yesu anapendezwa na matawi yanayotoa mizabibu. Anapendezwa na matawi ambayo yanazaa matunda mema. Hili neno ni lako, usiseme kwamba ni la ule mtu ambaye yuko. Hili neno ni langu na ni lako. Tuwe Wakristo ambao tunazaa mazao. Kwa sababu gani? Kwa sababu tukikosa kuleta matunda, Mungu Baba ambaye ndio mkulima atatukata na atatutupa kwenye moto. Ni dangerous kuwa Mkristo ambao hauna mazao ndani ya mwili wa Kristo. Ni hatari sana, na hatari yako sio shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hatari yako sio shetani, danger sio shetani, ni Mungu kukukata. Kitu ambacho kinafaa kushtua Mkristo ambaye hana impact kwa mwili wa Kristo ni kwamba Mungu mwenyewe ndo atakukata na atakutupa kwenye moto, sio shetani. Unastahili kuogopa Mungu kushinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Danger kubwa ya Mkristo ambaye ana mazao, haufanyi kitu kanisani. Hii ni neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Mazao yako wapi? Ni kazi gani ambayo unafanya kwa mwili wa Kristo? Tunaelewana? Ni kazi gani ambayo unafanya? Ni kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi gani hiyo? Kusafisha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuombea watu huko pale huko tu. Hiyo ni kazi ambayo inafanyika kwa mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutumikia Mungu, ni kuomba, ni kuhakikisha ibada inaelekea inaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu si alisema mwenye sikio asikie? Yes, mwenye sikio sasa asikie. Tumefika hapo. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunalitukuza jina lako. Asante Bwana kwa yote ambayo unatenda. Asante Bwana kwa wema na fadhili zako. Asante Bwana kwa neno.